Kuna video fulani imetrend sana inamuonyesha Clatous Chama anakata viuno mbele ya wachezaji wenzake kama kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, kina Yao Kouassi. Watu wanasema mbona haya matukio kama haya wakati Chama yuko Simba tulikuwa tuyaone, ana furaha sana ndani ya Yanga sasa hivi.
Chama moyo wake ulikuwa Yanga wakati yuko Simba, mwili ulikuwa Simba, moyo wake Yanga.
Unaniambia kwamba kwa sasa hivi nyinyi wana Simba mnaitaka dabi.
Of course hata ingekuja kesho tunaweza tukaimudu na wakaweza kufungwa kwa sababu tunao wachezaji, tunao professional players, quality, Jean Charles Ahoua, una Dibra Mavambo, Leonel Ateba striker Mtumba, bado na Steven Desse Mukwala, unazungumzia Kelvin Kijili, unazungumzia Mohamed Hussein, Pimpin Kamara MVP huyu wa mechi iliyopita pale Zanzibar, tunao kwenye kikosi. Kwa nini tusitambe na tusitembee kifua mbele kama tumepigwa ngumi ya mgongo kwamba tunaweza kumfunga Yanga muda wote at any time t.
Golikipa Musa Kamara, golikipa Djigui Diarra, unamwanzisha nani bila mapenzi?
Musa Kamara Pimpin.
Mbie, umetazama mchezo wa dakika 90 ambazo zimemalizika muda mfupi kati ya Young Africans wenyeji kwenye uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi dhidi ya timu nzuri kutoka Kinondoni KMC. Umeuonaje mchezo? Nadhani umeenjoy football kutoka kwa Yanga namna ambavyo wamecheza.
Yanga mpira gani huo? Kaka, astaghfirullah lazim, nitaka lazi bwana. Nimeenjoy nini? Mpira masapta sapta pale. Hamna kitu pale. Mchezo wa kawaida. Lakini pia unaona referee kidogo anataka kwa favor Yanga. Unanielewa? Lakini kimsingi wamecheza kwa kawaida sana. Unajua Yanga watu wanavyoipublish nje kama ni timu kubwa, sio ni huo kubwa ambao wanaozungumzia. Ukienda kwenye pitch unaona kuna maswali mengi sasa hivi anaulizwa Miguel Gamondi. Umeona mechi iliyopita kabla mechi hii dhidi ya Ken Gold, kuna maswali mengi sana kocha Gamondi ameulizwa ndani ya uwanja, na wao Yesu umeona kwamba wale watoto walikuwa deserve kushinda isipokuwa msaada wa referee. Mtu apigwa goli limemzunguka Diarra, referee haweki katikati, anawanyima goli, anawapa Yanga goli la wazi. Kwa hiyo leo umeangalia mpira hapa, hao Kino Boys walikuwa wazuri kwenye kudefense, walikuwa wazuri kwenye transition, namna ambavyo wanatengeneza mashambulizi kutoka kwenye eneo la katikati kwenda kwenye eneo la juu. Unajua Kino Boys kuwatizama namna ambavyo wanacheza. Wanacheza parallel, yani wanacheza kwa kupeana space as if kwamba unafahamu nyuki wanafanya kazi kwa kushirikiana wakimlinda Malikia. Ndiko ambako Kino Boys wameonyesha kuna eneo lao la uwanja kuchezea. Eneo kubwa ambalo wamelitumia ni eneo la juu pamoja na eneo la pembeni, kuna flanks za kushoto na kulia. Isipokuwa Yanga ambacho wananufaika nacho moja kwa moja ni uwepo wa watu kama Max Nzengeli Mpia, Stephane Aziz, watu ambao wanaweza kukimbia sana, kina Pacome ambao wanaweza kukimbia muda mwingi sana kwenye eneo la juu bila kuchoka. Maana yake footwork, body fitness. Lakini otherwise ni timu ambayo ukipa pressure kubwa inakupa matokeo, inakuruhusu kupa matokeo kwenye dakika 90 ambazo unataka. Yanga ukifanya pressing kubwa, ukipa matokeo ni rahisi kufanya makosa ya kujirudia ambayo unaweza kutumia wewe kuyageuza kupata nafasi za kufunga. Leo Kino Boys unavyoona hapa, kama isingekuwa tu referee kuwa sehemu ya hawa jamaa kuwabeba, leo Kino Boys ilikuwa inazungumzia habari nyingine.
Kwa Yanga wamebebwa.
Wamebebwa kabisa, wamebebwa.
Bana, umemwonaje mwamba wa Lusaka? Vipi, una misi, unamuiona nafasi yake una kikosi cha Lunyas?
No, kwa sasa ukimchukua Jean Charles Ahoua na ambaye alikuwa replacement ya Clatous Chota Chama ni mbingu na ardhi. Unamuona Jean Charles Ahoua na amekuwa involved kwenye magoli matano, maana yake ana assist 4 pamoja na goli moja la kufunga. Amekuwa ni man of the match kwenye mechi moja, lakini pia amekuwa ndio mchezaji bora wa mwezi Agosti. Kama anachukua tuzo ya mchezaji bora mwezi Agosti, anakuwa mchezaji man of the match kwenye mechi ya Simba dhidi ya Tabora dhidi ya Fountain Gate. Lakini pia mchezaji huyu amehusika kwenye kutengeneza nafasi au kwenye mchango wa magoli matano, maana yake assist 4 pamoja na goli moja. Maana yake unaweza kusema kwamba huyu ndio mchezaji ambaye to me ana takwimu bora mpaka dakika hii. Na maana ukimzungumzia kiungo bora kwa sasa ni Jean Charles Ahoua. Umeona pale Simba visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa Amaan Complex dhidi ya Azam FC kwenye Mzizima Derby, namna ambavyo alikuwa bora Jean Charles Ahoua na akaweza kutoa assist ya goli ambao lilifungwa goli bora sana ambalo lilipa Simba ushindi. Kwa hiyo binafsi naweza kusema kwamba Simba imepata mtu sahihi kwa kumpata Jean Charles Ahoua, na sasa hivi stori za Simba bila Chama zimefutika, na unaona Simba bila Chama inafanya vizuri, na unaona kabisa timu inakuwa na uhai na timu inapata matokeo.
Kuna video fulani imetrend sana inamuonyesha Clatous Chama anakata viuno mbele ya wachezaji wenzake kama kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome.
Pacome Zouzoua, akina Yao Kouassi. Watu wanasema mbona haya matukio kama haya wakati Chama yuko Simba tulikuwa tuyaone, ana furaha sana ndani ya Yanga sasa hivi.
Chama moyo wake ulikuwa Yanga wakati yuko Simba, mwili ulikuwa Simba, moyo wake Yanga.
Pamoja na miaka yote ambayo amecheza.
Kuna misingi tu ilikuwa inamfanya, kuna misingi tu ilikuwa inamfanya yeye asiweze kutoka pale Simba kwenda Yanga. Lakini obvious yeye ukimwangalia ni mmoja wa watu ambao ametuchomesha sana mechi nyingi Chama huyo.
Chama huyu ambaye alivuja jasho na damu kuipambania Msimbazi kwa miaka yote na rekodi ambazo ameziweka kafu.
Nakwambia moyo wake ulikuwa Yanga. Mwili ulikuwa Simba ila moyo wake ulikuwa Yanga.
Chama huyu.
Huyu unamwona wewe. Kwa hiyo kile anachokifanya ni kuonyesha kwamba moyo wake ulikuwa Yanga. Sisi tulikuwa naye kwa kimwili tu. Basi, lakini otherwise ni kitu cha kawaida hicho, watu wengine wanafanya pia.
Kuone kwamba mwamba wa Lusaka sasa hivi anadhihirisha namna ambavyo alivyokuwa anajificha kipindi cha nyuma.
Wewe nakuuliza ni dabi gani ya Kariakoo Chama kacheza vizuri wakati kwa Simba? Miaka yake 7 kawafunga Yanga bao moja tu. Kuna ile 4-1.
Dabi zote za Kariakoo. Kwa misimu yote aliyokaa Simba.
Miaka 7 kawafunga Yanga mara moja tu, ile dabi ambayo tunapiga 4-1, tena shirikisho nusu finali kuingia finali. Bao hili bao moja, lakini angalia mchezaji kama Kibu Dennis, miaka yake miwili amewafunga mara mbili Yanga Afrika.
Kwamba Kibu Denis ana takwimu bora kuliko Clatous Chama aliyekaa miaka 7.
Kabisa nakwambia mechi ya dabi hajitumi, anacheza kishosho, maana yake alikuwa na mpango mkakati wake. Kwa hiyo tunashukuru Mungu ameondoka, ametupisha.
Mna enjoy kuwa na Awesu Awesu.
Tuna enjoy sana namna ambavyo anacheza, ile football science unaiona, composure, kujituma. Angalia video ambayo imetrend ambayo imepostiwa sana na mimi pia Dr. Mohamed Hamis pia kwenye Instagram page nimepost video ambayo inaonyesha zile kashata ambazo Simba wanatengeneza. Ukiangalia ile miguso ambayo Simba anatengeneza zile biliani, miguu ya Awesu utaiona jinsi ambavyo imebarikiwa. Amegusa zaidi ya mara 5 kuna ile miguso. Unanielewa vizuri? Awesu is a really footballer, is a really entertainer footballer ambaye unatamani kumuona kila wakati akicheza, unatamani kumuona kila wakati akishika mpira, ana entertain, anavutia akishika mpira. Huyo ni unamzungumzia Awesu Awesu kuna eneo la side number 10 ambalo yeye anacheza. Kiungo mshambuliaji mwenye kaliba yake. Awesu Ali Awesu is a footballer, is a man to watch. Yaani ukimwangalia namna ambavyo anacheza, footwork yake, composure, brain, technical ability, science, na maarifa yote ambayo anazungumza kwenye miguu. Miguu ya Awesu imebarikiwa. Angalia muda mfupi ambao Awesu anacheza. Kuna vitu vingi unajiuliza, kwa nini huyu mchezaji anakaa nje? Yaani kuna wakati mwingine unajiuliza kwa nini Awesu Awesu anakaa nje? Ukiangalia mwalimu kwenye mfumo wa Fadlu Davids, mfumo wa 4-2-3-1, 4-3-3, 4-4-2, unaona kabisa Awesu anaweza kafiti, lakini mwalimu anaona akawa ni second option aanzie nje, lakini hii ni chance au aanzie ndani. Awesu Awesu akiingia ndani, unaona kuna ladha tofauti imebadilisha. Anaweza akaswichi mfumo, akakupa kitu ambacho hujawahi ku-experience. Juzi ukiangalia namna ambavyo amewasumbua Azam kwenye eneo la juu la ushambuliaji side 10, frontal pass, kutengeneza nafasi, rotation alikuwa anaifanya, quick turning, very fantastic. Hiyo ndio Awesu Ali Awesu. Yaani Awesu Awesu mwalimu anaamua tu kumweka nje kwa kutaka kwake, lakini kimsingi ni sayansi ya mpira ambayo imelala.
Bwana, kuna huu mjadala ambao mimi nataka usiongea kishabiki, ongea kimpira. Ni sahihi Debora Fernandes Mavambo kulinganishwa na Khalid Aucho, Dr. fundi wa mpira?
Wanamkosea heshima Debora Fernandes Mavambo. Debora Fernandes Mavambo ndio kiungo bora wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 24-25, maana yake nazungumzia msimu huu. Wow, Debora Fernandes Mavambo anakupa vitu vingi. Unazungumzia ni CD huyo, central midfielder huyu, unaona nzuri, ambaye ni kiungo mshambuliaji namba 8 ambaye kimsingi majukumu yake ni kwenye eneo la ushambuliaji na kulinka timu na wakati huo kwenye kukaba. Namna ambavyo anacheza Debora Fernandes Mavambo kwa sasa hivi hakuna mchezaji mwingine mgeni anaweza kumfikia takwimu zake kwa mchezo ambao amecheza. Umemwona jinsi alivyocheza dhidi ya Fountain Gate. Umeona jinsi alivyocheza dhidi ya Tabora United. Umemwona alivyocheza pale visiwani Zanzibar dhidi ya Azam FC. Lakini umemwona kwa michezo yote miwili Simba wakati anacheza kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli, home and away. Namna ambavyo alifanya eneo la kiungo cha katikati kuwa rahisi na namna ambavyo aliweza kurahisisha eneo la kiungo kwenye defense. Wow, Debora Fernandes Mavambo is another level.
Yani kitu ambacho watu wanakipinga ni kwamba hauwezi kumlinganisha Debora Fernandes na Khalid Aucho kwa makubwa aliyoyafanya kwenye mpira wa Tanzania.
Dibra hana miezi miwili Tanzania. Nchi yote namuimba Debora Fernandes Mavambo. Khalid Aucho alikaa Huu msimu wake wa tatu ndo kafanya. Fikiria mtu wa miezi miwili nchi nzima inamuimba, akifikisha miaka mitatu
Hauoni kama ni kumkosea heshima Khalid Aucho?
unamkosea heshima Dibra Fernandes Mavambo, kwa sababu daraja alionao daraja kubwa kuliko huyo unamzungumzia wewe Khalid Aucho.
Khalid Aucho huyu dokta fundi wa mpira.
Atamuuliza maswali mengi sana kwenye dabi inayokuja tarehe 19 Kariakoo, maana baada ya mechi ya tarehe 4 ambayo itakuwa ni ya Coastal Union ya Tanga. Ikisha hiyo mechi Simba, mchezo unaofuata ni mchezo wa kimataifa wa dabi ya Kariakoo tarehe 19 pale Benjamin Mkapa. Huyo Dibra Fernandes Mavambo kuna maswali mengi atamuuliza Khalid Aucho kwenye eneo la katikati. Alafu from there ndio mtapima nyinyi kuamua kwamba wao kati ya Dibra Fernandes Mavambo pamoja na Khalid Aucho huyo daktari wa michongo, nani ambaye anaweza akatamba mbele ya mwenzie.
Kwa dakika moja tu, kwa dakika moja tu. Yanga kiwango chao ulichokitazama kwenye mchezo dhidi ya KMC na Simba ulivyoitazama kwenye mchezo dhidi ya Dodoma kuelekea dabi sasa, unadhani utakuwa mchezo wa namna gani?
Tutawafunga sisi. Fadlu Davids amesema anataka kuionyesha dunia madhaifu ya Yanga kwa wapi, na akawaambia tarehe 19 atawaonyesha Yanga ubovu wake kwa wapi. Sisi tunajua kwa kikosi ambacho tunacho tutacheza Mzizima dabi. Umeona mechi ilikuwa tense, ilikuwa tension kubwa, ilikuwa watu waliweza wameenjoy sexy football, ubora wa vikosi viwili vya Simba na Azam, tukapata matokeo mazuri, matokeo bora kwa kushinda bao 2 mbele ya Azam iliyo bora. Tunatoka kwenye mechi hiyo tunakwenda kucheza na mechi ya dabi na Yanga tarehe 19. Manake tuna winning spirit ambayo bado tunayo, winning mentality tunayo kwa kikosi ambacho tunacho, na iona Simba yangu kutoka matokeo bora kwenye huo mchezo wa tarehe 19 mwezi wa 10 inshallah.
Kwa hiyo unaniambia kwamba kwa sasa hivi nyinyi wana Simba mnaitaka dabi,
Of course hata ingekuja kesho tunaweza tukaimudu na wakaweza kufungwa, kwa sababu tunao wachezaji, tunao professional players, quality, Jean Charles Ahoua, una Dibra Mavambo, Leonel Ateba striker Mtumba, bado na Steven Desse Mukwala, unazungumzia Kelvin Kijili, unazungumzia Mohamed Hussein, Pimpin Kamara MVP huyu wa mechi iliyopita pale Zanzibar, tunao kwenye kikosi. Kwa nini tusitambe na tusitembee kifua mbele kama tumepigwa ngumi ya mgongo kwamba tunaweza kumfunga Yanga muda wote at any time t.
kwamba Kamara staili yake ya uchezaji anaikopi kwa Djigui Diarra.
Of course ndo mwalimu wake, unapozungumzia Kamara, Musa Pimpin, yule Djigui Diarra, huyu ndo mwalimu wake. Yaani kwamba Kamara ni mwalimu, yani profesa
Yaani Djigui Diarra ndo mwalimu wa Kamara.
Kamara ni mwalimu wa Djigui Diarra, maana yake ni profesa kwenye lecture room chuo kikuu cha Muhimbili pale, unaelewa vizuri, akifundisha namna ambavyo pharmacology ikifanya kazi kwenye mwili wa mwanadamu, au akifundisha internal medicine au surgery kwenye chumba cha mtihani.
Diarra ambaye amewahi kuingia paka top 5 ya magolikipa bora Afrika anafundishwa na Pimpin Kamara.
Mechi yake ya tatu hii ni clean sheet. Sio mechi ya tatu, mechi yake ya tano. Mbili home and away na Al Tripoli, clean sheet za hapa za NBC Premier League, ana clean sheet tatu, tuna alama 9, tuna magoli 9. Sasa Mungu atupe nini? Tunakwenda sasa tuna golikipa ambaye ukimtizama Musa Kamara anavyocheza unaweza kufikiri ni Rio Ferdinand kwenye eneo la center back, au ni Les Brown kwenye eneo la center back, au ni Gary Neville au Phil Neville wa kipindi hicho Manchester United, au unaweza kufikiria huyu ni Sergio Busquets wa pale Barcelona, au ni Lamine Yamal wa pale Barcelona, au unazungumzia Rodri Kingo Soldi kutoka pale Manchester City, au unamzungumzia Xavi Iniesta Hernandez wa miaka hiyo.
Dokta, tuongee kimpira.
Huyo unamzungumzia nani? Musa Kamara, yani anatoka kwenye eneo lake zaidi ya mita 35 na acha goli, anakwenda kuokoa. Huyo sio kipa
Dokta, atuongee kishabiki dokta. Golikipa Musa Kamara, golikipa Djigui Diarra. Unamwanzisha nani bila mapenzi?
Musa Kamara Pimpin, mikono 6. Huyo hatari, huyo golikipa balaa.
Djigui Diarra huyu Musa Kamara.
Hana nafasi Djigui Diarra kwa Musa Kamara. Musa Kamara ni golikipa mzuri, umeona jinsi ambavyo anacheza kwenye national level team, lakini pia kwenye club wise akiwa na club ya Simba. Ni golikipa ambaye anakupa raha. Ukimpa namba 6 lazima, ukimpa namba 4 anacheza. Hujaona shehe kaka mchezo wa juzi. Azam alikuteta.
Bana, shukrani sana dokta.
Kila.